Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya watoto wetu wazuri wamemsifu Mungu. Haleluya. Kila wakati wanapomsifu Mungu tuwa encourage, kwa sababu ni kwaya kubwa hiyo inainuka. Amen. Amen. Nataka moja kwa moja tukaweza kwenda kwa neno la Bwana mchana wa leo kwa muda mchache ambao tuko nao, na Bwana ataweza kutubariki. Namshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeipata mchana wa leo kuja kuhudumu neno la Mungu. Haleluya. Pia namshukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Dennis pamoja na mama. Nataka tuweke mikono pamoja tukaweze kuwaenzi. Shukuru Bwana awasaidie. Haleluya. Basi mchana wa leo mimi niko mzima, niko buheri wa afya, niko na ushindi wa Bwana. Shetani hana nafasi maishani mwangu kwa sababu nimemchagua kumtumikia Bwana Yesu, na nikimtumikia Bwana Yesu hakika niko salama ndani yake. Shetani hana nafasi. Amen. Na mchana wa leo kuna neno zuri ambalo Bwana amenipatia kwa ajili yako. Naamini kabisa ya kwamba Bwana atakuhudumia. Hautajuta kwa nini mchana wa leo haujaenda Pirates, lakini mchana wa leo uko kwa nyumba ya Bwana. You will not regret. Amen. Bali utazidi kushukuru kwa yale ambayo Bwana atakufanyia. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mchana wa leo, mlango ule wa 4. Kwa sababu ya muda tutasoma kuna vifungu kadhaa, vifungu kama vitatu hivi, halafu tutaweza kuelezea. Matthew chapter 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitasoma na mimi tumefika, nataka tufike pamoja ili tuweze kusoma. Sawa, wacha tusome. Kuanzia mstari wa kwanza unasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Turuke tusome mstari wa 11. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Twende katika mlango wa 13. Matthew hivyo hivyo, Mathayo mlango wa 13. Tusome kuanzia mstari ule wa 33. Mathayo 13 kuanzia 53. Panasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani kwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tusome sehemu ya mwisho katika kitabu cha Luka mlango ule wa 10. Kwanza mstari ule wa kwanza nitasoma. Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. No, sijafungua. Sorry. Nilikuwa naangalia mbali. Nimesema Luka mlango wa 10. Luka mlango wa 10, sorry. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili, wakamtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia mwenyewe kwenda. Turudie mstari huo mmoja tu. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine, sema wengine, wengine 70, akawatuma wawili wawili, wakamtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia mwenyewe kwenda mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Bwana mchana wa leo kwa muda mchache huu ambao tuko nao. Ningependa kuzungumza ama kufundisha kuhusu huduma ya Yesu. Sema huduma ya Yesu.
Huduma ya Yesu.
Yesu siku nyingine aliwaona watu na wakawa wametawanyika. Akasema ya kwamba watu hao wametawanyika, wamekuwa kama kondoo ambao hawana mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kila mmoja alikuwa na mambo yake, kila mmoja alikuwa na shughuli zake, na kila mmoja alikuwa na mambo ambayo yamemfunga. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja na mambo yake. Haleluya. Asema ya kwamba ni kama kondoo ambao hawana mchungaji. Kondoo ambao wako na mchungaji huwa wanawekwa pamoja. Haleluya. Wanatunzwa. Na kama ni kwenda kwa malisho wanapelekwa kwa malisho, na kama ni kwenda kwa maji wanapelekwa kwa maji. Lakini kondoo wale ambao hawana mchungaji wametapakaa. Haleluya.
Amen.
Na mchana wa leo tuko naye mchungaji Bwana Yesu ambaye amekuja kwa ajili ya mwanadamu. Inua mkono wako sema, Yesu amekuja kwa ajili yangu.
Yesu amekuja kwa ajili yangu.
Haleluya. Katika sehemu ya maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4, tunaona Bwana Yesu alichukua nafasi akafunga siku 40. Na neno linasema ya kwamba akaongozwa na Roho akaenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Amen. Yesu hamuogopi Ibilisi. Alienda huko nyikani ili ajaribiwe na huyu ambaye watu wanamkimbia, Ibilisi. Yesu akasema ya kwamba naenda huko nikapambane naye. Amen.
Amen.
Na akaongozwa na Roho. Kabla sijaendelea sana, nataka nikujulishe hivi ya kwamba tunapoongozwa na Roho Mtakatifu hakika tuko salama.
Amen.
Amen. Yesu akaongozwa na Roho akaenda nyikani siku 40. Neno nasema ya kwamba zilipokaribia hizo siku 40 kuisha, akasikia njaa. Ibilisi naye akatokelezea akamwambia, haina haja uteseke, haina haja uwe na masumbufu, wewe ni mwana wa Mungu. Imagine shetani anamuelezea vile alivyo Yesu. Sema haina haja uteseke, wewe ni mwana wa Mungu. Na najua wewe ni mtenda miujiza. Na hebu tazama hapo kando kuna mawe. Si ugeuze tu hiyo mawe ili iwe mkate, ili at least ujisaidie. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia shetani ya kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa huo mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Mwanadamu ataishi kwa hilo.
Amen.
Haleluya. Nafikiri tunaijua hiyo yote. Haleluya. Akaenda naye mpaka kwa mnara akamwambia jitupe chini, kwa maana ninajua neno linasema Mungu ataangiza malaika wake wakuchukue sije ukajikwaa. Haleluya. Lakini akamwambia tena imeandikwa. Haleluya. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen.
Akampatia na lingine, akamwambia kwamba unaona hizi zote, hizi ni zangu. Niwaambie wapendwa, shetani hatageuka aje abadilike. Shetani ni lile joka la zamani, ni muongo. Eti anamwambia Yesu ya kwamba ile yote ambayo anaona ni yake, yako mikononi mwake. Urongo wa hali ya juu. Shetani hana chake. Kile ambacho tunakiona ni cha Mungu. Haleluya. Hata yeye mwenyewe ni wa Mungu. Sasa akimwambia Yesu ya kwamba hii unaiona iko mikononi mwangu na ni yangu, lakini ili upate hiyo kuna kitu ukafanye, niabudu tu na nitakupatia. Urongo wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akamwambia ya kwamba imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11 unasema ya kwamba shetani huyo akaondoka na malaika wakaja wakamtia Yesu nguvu. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, mchana wa leo nataka ukaweze kujua kile ambacho kilimleta Yesu. Kwa nini Yesu akaja kwa mwanadamu? Amen. Nataka tukaweze kuangalia vile jinsi ambavyo alimtumikia Mungu hapa chini ya jua kwa miaka ile ambayo aliitumia. Alifanya kazi ya Mungu akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na katika mahali ambapo tumesoma katika mlango wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba aliposoma kuanzia mstari wa kwanza huko kote, nasema ya kwamba aliongea, akaongea kuhusu mifano, ongea mifano, na alipomaliza akaja katika kijiji chao. Haleluya. Na uone hapa alikuwa ametoka kule nyikani, amejawa na nguvu, na sivyo alivyoenda. Nataka uone utofauti. Alienda kivyengine na akarudi katika kijiji chao akiwa amebadilika, siye yule Yesu ambaye wanamjua. Haleluya. Maana amekutana na Mungu, amekutana na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na sasa anarudi katika kijiji chao akiwa amebadilishwa. Amen.
Amen.
Na wakashangaa. Neno la Mungu linasema ya kwamba walishangaa, wakamuuliza wakasema ya kwamba je, huyu si yule mwana wa seremala, na mama yake sio Mariamu, na maumbu zake sio hawa ambao tunawajua? Bwana asifiwe sana. Kina Mariamu. Sasa kitu ambacho kinatushangaza, na huyo ameyatoa wapi haya mamlaka? Ametoa wapi haya ambayo anatuambia? Manake si yule ambaye tunamjua. Kunaonekana kuna kitu ambacho kimemtendekea. Ni nini hicho? Haleluya. Watu wamekuzoea mpendwa, siku zinakuja watashangaa na wewe, waseme je, huyu ni Mama De? No. Bwana asifiwe sana. Manake tunamjua huyu, shughuli zake ni Kongowea na nyumbani, Kongowea na nyumbani, Kongowea na nyumbani. Lakini watashangaa, watasema ya kwamba ni nini imemtendekea. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho kinaenda kututendekea. Juzi Jumapili nilihubiri nikasema ya kwamba Bwana ametuleta Junda kwa lengo na shabaha. Haleluya. Na kama wapendwa, tutageuza hii Junda, hatutageuza Junda na nguvu ya sima na murokoi. Haleluya. Tutaigeuza hii Junda kwa nguvu ya Mungu ambao ametupatia. Nashukuru Pastor ameongea vikubwa asubuhi. Amesema ya kwamba waoga hawatafanya changes yoyote. Haleluya. Na sisi tuko na ujasiri wa Mungu.
Amen.
Tutaiendea hii Junda, tutaigeuza kwa nguvu ya Mungu ambayo ametupatia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Amen.
Yuko pamoja nasi. Sasa wakashangaa, wakasema Yesu tunamjua, babake ni seremala, mama yake ni Mariamu, ndugu zake ni Yakobo, Mariamu, hawa tunawajua ndugu zake. Lakini saa hii tunamshangaa na hiki ambacho tuko na tunakiona kwake. Haleluya. Nimekuja kutangazia mchana wa leo, Wamekuzoea sana, lakini siku zinakuja hawatakutambua. Kwa sababu gani? Utakuwa unadhihirisha nguvu ya Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda unasema hivi mpendwa, labda unasema ya kwamba sasa mimi sio mchungaji, mimi sio nabii, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mhubiri, mimi sio mwalimu. Haleluya. Wale watano waliopeana, ukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4, labda wewe hauko katika hiyo group ya wale watano wale ambao walipeana. Sasa unasema mimi niko wapi? Hata nifanye kazi hii ya Mungu, mimi niko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma sehemu katika kitabu cha Luka mlango wa 10 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akachagua na wengine. Hao sio wale watano, sio wainjilisti, wahubiri, walimu, manabii. Hawako katika hiyo group. Lakini Yesu akachagua na wengine 70. Haleluya. Akawatuma wawili wawili, wakaenda sehemu ile ambayo yeye mwenyewe alitazamia kuenda na wakatumike. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wapendwa, hatujaitwa tukaweza kutulia, hatujaitwa tukaweze kuja kanisani na kufanya shughuli zetu. Hapana, kuna zaidi ya hiyo.
Amen.
Mwambie mwenzako, kwa nini umeokoka?
Kwa nini nimeokoka?
Haleluya. Kwa nini nimeokoka? Kwa nini nimeokoka? Kwa nini umeokoka wewe? Unaweza kuuliza hiyo swali. Kuna mtu anaweza kunijibu? Haleluya. Tunamaliza sasa hivi. Tunamaliza sasa hivi. Ni nani ambaye anajua kwa nini ameokoka? Unaweza kuniambia tu. Inua mkono uniambie. Ni vizuri. You are not serious. You mean hakuna mtu ambaye anajua ameokoka? Hii ni kali. Ama unaona nitakuuliza maswali mengi. Kuna mtu anajua ameokoka? Ninamaanisha. Pigieni mama makofi, anajua mama. Sasa haleluya. Haleluya. Wengi wanajua wameokoka. Na labda je, jibu lako labda ni ili uende mbinguni? Haleluya. Wacha nikujibie. Hiyo ni mojawapo, kwenda mbinguni. Na hiyo hakuna shida. Mbinguni utaenda. Hakika mbinguni tunaenda. Kwa sababu gani? Tumeokoka. Na Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele. Lakini nataka niwaambie hivi mchana wa leo kabla hatujamaliza, ya kwamba jinsi vile ambavyo tumeokoka, kuna zaidi ya kuokoka. Tukamtumikie Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamaliza huduma. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 17, the whole of that chapter, Yesu anaomba, anaombea kanisa. Anasema ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu kazi ile ambayo umenipatia kuifanya, nimeifanya na nimeimaliza. Sasa hivi ninawaombea hawa ambao umenipatia, ya kwamba uwalinde na yule mwovu. Na zaidi ninaomba kwa ajili ya hata wale ambao wataokoka kupitia maneno yao. Haleluya. Kwa hivyo tumeachiwa kazi. Mwambie mwenzako umeachiwa kazi.
Umeachiwa kazi.
Haleluya. Kazi ya kufanya. Dunia hii wapendwa, kuna watu wanasumbuka. Inatakikaniwa mimi na wewe tukaweza kuwafikia, na Mungu akatuleta Junda ili tukaibadilishe Junda kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na Mungu ametupa hii neema, tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi nikasema Yesu akikawia kawia kidogo tu, atapata hii Junda imegeuzwa kabisa kabisa. Kwa sababu mimi nitatumika. Kwa sababu wewe utatumika. Kwa sababu wewe utatumika. Kwa sababu tumeona kumbe si lazima uwe mwinjilisti ndiposa ukaweza kutumika. Kumbe si lazima uwe mhubiri ndiposa ukaweze kutumika. Unaweza kuwa wewe wewe. Haleluya. Kule kwenu, pale nyumbani kwako, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanateseka, wanateswa na adui shetani. Mimi na wewe ndio kisababu tukaweze kuwafikia na kuwafungua. Bwana anasubiri hiyo. Haleluya. Lakini tukisema ya kwamba tumeokoka, tunaenda mbinguni, Jumapili tunakuja kanisani tunahubiriwa vizuri, tunaenda nyumbani, tunasubiri Jumapili tukuje kanisani, tunasubiri katikati ya wiki tukuje kanisani tufundishwe. Kwa sababu gani? Tunajitayarisha kwenda mbinguni. Kuna kitu kitakuwa less, na hii less ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uko na kisababu, niko na kisababu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Nilikuwa ninafikiria kuna aina mbili za pilipili. Ngapi anajua pilipili? Tunamalizia pilipili. Tunajua kwanza kuna pilipili, kuna zile ndogo zinaitwa kachachao. Sure, kachachao. Na kuna ile pilipili kubwa kama hii ngumi yangu inaitwa
Oho.
boga hoho. Yeah, hizo zote ni sawa. Pilipili boga, pilipili hoho. Nataka tukaweze kuangalia kwa dakika kidogo hizi pilipili mbili. Kazi ya hii pilipili boga hii kubwa, kazi yake ni nini? Ladha kwa mboga. Onekana tumezitumia ni nzuri, zinaongeza ladha kwa mboga. Haina shughuli nyingine, kazi yake ni kuongeza ladha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii aka kadogo kuwasha. Ni kadogo lakini kanawasha. Hili ni likubwa lakini haliwashi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haijalishi uko namna gani. Mchana wa leo tukimaliza ibada hii utakuwa unawasha. Amen. Kwa sababu utatoka na nguvu ya Mungu, utawasha. Hautakuja kanisani kuchemsha viti. Amen. Ya kwamba unakuja tu kanisani kuchemsha tu viti, wewe ni kuongeza tu ladha, kuongeza tu ninio. Hapana. Utakuwa kachachawa. Utaongeza ladha katika ufalme. Haleluya. Nikwambie hivi, nimesema ya kwamba watu wanateseka. Na hebu angalia mwanadamu huyu ambaye ameumbwa na Mungu mzuri kabisa, wewe mwanadamu na yule mwanadamu ambaye yuko pale nje. Wapendwa, kuna sehemu ama kuna nyakati zinafikia mwanadamu anaenda anagonga, anaenda anagonga, anaenda anagonga, hajui msaada unapatikana wapi. Wakati huo mwanadamu afanye nini? Haleluya. Ni mimi na wewe tukaweze kumfikia mtu kama huyo ili tukaweza kumkomboa kutokana na hali hiyo. Amen. Siku nyingine tukawa tunahubiri, nakumbuka kule Kongowea kunaitwa Kambi Kikuyu. Kuna kambi ya Kikuyu hapo Kongowea, Kambi Kikuyu street, tulikuwa kwa street ministry. Huwa tulikuwa tunagawanywa wawili wawili by then, wawili wawili, nendeni wawili wawili. Tukafika sehemu vile tunatembea hivi, tukapata mvulana mmoja na msichana mmoja. Huyu mvulana alikuwa amemshika msichana, anamvuta kwa kichochoro, anamvuta kwa kichochoro. Huyu msichana anasema niache, niache, twende. Bwana asifiwe sana. Sasa tulijua kwa sababu ya hiyo kelele. Angetulia huyu msichana tusingejua, manake ni kichochoro tu, na sisi tulikuwa tunapita tu hivi kwa njia, hatupiti kwa kuangalia hivi. Kijana anamvuta msichana, tuka njoo, njoo, hebu njoo, njoo. Wakaja. Msichana analia. Mama, nini mbaya? Huyu ananishika, huyu anataka kunirape, huyu anataka huyu anataka. Kamwambia hamna wasiwasi. Sasa tulikuwa si ni kichochoro kule hakuna njia, na huku sasa tumesimama, hawezi kutoroka, tumesimama. Ambia hata hakuna wasiwasi, usilie msichana, hakuna neno.
Kijana waendaje? Unajua. Sasa yeye anatafuta mahali akimbie. Wewe kijana, hakuna wasiwasi, Mungu anaweza, Mungu atawatumia. Angalia vijana, Mungu anataka waokoe, na anaweza kuwaokoa. Imagine wakawa attentive, wakasikiza Injili, tukawaambia inawezekana mchana wa leo mukaokoke. Wakasema kama inawezekana, tuombeeni tuokoke. Tukawaombea wakaokoka. Kijana aliokoka kwa machozi, msichana akaokoka kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wanadamu pale nje wanateseka. Tumeitwa, si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe mwinjilisti. Wewe uko na nafasi. Yesu akachagua na wengine hawako katika ile bracket. Haleluya. Na wakamtumikia Mungu. Hata siku nyingine wakaja wakamwambia, tunashukuru, tumeona pepo wanatoka, tunaona pepo wanatoka kwa jina lako Yesu. Yesu akamwambia, msifurahi kwa ajili hiyo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Mpendwa, mchana wa leo tunatoka katika stage ya pilipili mboga kuingia katika stage ya kachachawa. Haleluya. Kwa sababu tuta make difference katika mji huu ambao Bwana ametupatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, tusitulie. Wapendwa, tukaweze kusimama. Wapendwa, tukamtumikie Bwana Yesu. Haleluya. Ni kitu gani kile ambacho walikishangaa kwa Yesu? Wakasema huyu tunamjua, lakini hii tabia ambayo anaanza kutuletea sasa hivi tunashangaa ni gani? Imagine anaongea na nguvu. Na tunajua tu babake, tunajua babake, hata kuna stuli zangu ziko kwa babake. Babake seremala. Na tumemwona akikua. Sasa hii eti anaweza kuongea na mamlaka kweli. Hata anaweza kuambia mgonjwa pona na akapona. Amepata wapi hii? Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Watakushangaa kwa sababu hautakuja warm benches. Amen. Hautakujatia joto viti kuanzia ibada ya leo. Kwa sababu Bwana kuna kitu anakiachilia maishani mwako mchana wa leo. Utatoka na nguvu ya Mungu, utamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinamishe kichwa chako tunapomaliza ibada hii. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Tawala maisha yangu Bwana, niongoze, nikasimame, nikatende kazi yako ambayo Bwana umeniitia kuifanya hapa katika mji huu wa Juda, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, jiombee kwa dakika moja. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Bwana akutendee mema. Mwambie Bwana akakuongoze katika jina la Yesu Kristo.